Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, ifahamu dua ya kumwombea mgonjwa. Mimi na wewe ambao ni wazima, basi tumshukuru Allah subhana wa ta'ala kwa uzima huu aliotujalia mimi na wewe, kwani kuna wenzetu tulikuwa nao tukishirikiana nao katika harakati za kimaisha, lakini mpaka sasa hali zao ni mbaya, hali zao ni hafifu sana. Hebu tizama mfano wa picha za watu hawa, hali zao walizokuwa nao. Hebu imagine itokee kama ilikuwa ni wewe saizi upo kitandani, saizi ungekuwa na hali gani? Hebu tizama picha za watu hawa. Mgonjwa, kumwona mgonjwa lazima uende na sadaka yako pale, na baada ya hapo, wakati ule unamwaga mgonjwa, basi umuombee dua, na hilo ndilo la muhimu. Na mimi nikaona sio mbaya nikusogezee dua hii karibu hapa katika chaneli ya NURDIN Media. Tizama video hii ndugu yangu mwanzo mpaka mwisho ili uifahamu dua ya kumwombea mgonjwa. Ifahamu dua kumwombea mgonjwa. Tizama video hii mpaka mwisho, na vile vile nakukumbusha tu usiache kusubscribe, maana ukisubscribe video utakayokuwa naitoa basi utakuwa wa kwanza kuipata. Na vile vile dua hii ni dua Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rabban nas idhhabil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan yughadiru saqama. Allahumma rabban nas idhhabil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan yughadiru saqama. Allahumma rabban nas idhhabil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan yughadiru saqama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rabban nas idhhabil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan yughadiru saqama. Allahumma rabban nas idhhabil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan yughadiru saqama.